الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وأوجدنا في هذا الكون، وأصلي وأسلم على خير الأنبياء سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج خاتم الأنبياء صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhadirun, kikao chetu hiki kimetawaliwa na baraka, baraka ambazo hupatikana sehemu anaposwaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika moja ya maneno ya Imamu Ghazali yanasema kuwa mtu anapofika idha hadara fi hadrati nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anapofika katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyad'u rabbah, anatakiwa muombe sana Mola wake. Baraka, unaweza kwenda sehemu ukamkuta mtu anauza duka, lakini kwenye duka lile ukakuta kuna foleni kubwa ya watu. Ukiuliza wale watu wanafanya nini pale kwa wingi kwenye duka lile, wale ni wateja wa mwenye duka. Kwa nini yule mwenye duka apate wateja wengi? Kwa sababu yeye kabarikiwa. Kwa hiyo baraka ukiipata kwenye maisha yako, kila ambalo kwako ni zito litakuwa jepesi, na kila maradhi ambayo yanayokusibu ukipata baraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaondosha. Na moja ya sababu mtu kupata baraka ni watu kuenzi na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niliwahi kusema katika moja ya hadhara hapo nyuma kwamba kuenzi mambo haya, kuyafanya mambo haya kwa wingi, huingiza nuru katika familia zetu, huingiza nuru katika maisha yetu, huingiza nuru katika shughuli zetu. Na ikitokezea kwamba anatokea mmoja anataka kuacha shughuli hizi au anashawishi watu waache mambo haya, huyo anatakiwa ashughulikiwe kwa kupewa elimu ili aache kabisa jambo la kuwahamasisha watu kuliacha jambo hili. Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam, Qur'ani inasema falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi. Nabiyullahi Isa alipoanza kuona alama za watu wanaotaka kuleta kufuru kwenye kundi lake, alitafuta watu wa kuja kuienzi kazi ile aliyopewa na Mola wake. Akasema, man ansari ila Allahi, ni watu gani watakaokuwa ni msaada wa kushughulikia mambo haya ya Mwenyezi Mungu yasije yakafa? Qala alhawariyuna, wakasema wanafunzi wa Nabiyullahi Isa, nahnu ansarullahi, sisi tutakuwa ndio wasaidizi wa kazi za Mwenyezi Mungu. Ukiangalia mfumo huu unatutaka sisi kila mmoja akiona kuna alama ya mtu anayetaka Fujo kwenye mambo haya, anayekataza mambo haya, basi aandae kundi litakalokuja kuenzi mambo haya. Na ndio maana unaona leo tulianza katika shughuli hii ya maulidi tukiwa na hema moja tu. Hema moja tu lilikuwa mwanzoni hapa, linawekwa hapa, basi linatosha, na kule kina mama moja. Lakini wakaandaliwa watu wa kuenzi kazi hizi na kufanya kazi hizi. Walillahi alhamdu, leo tumekuwa na maelfu ya watu. Kwa kufanya kwetu hivi tutakuwa tumefanya kama wanafunzi wa Nabiiullah Isa kwa Nabiiullah Isa. Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Nifunge maneno yangu kwa kusema maneno yafuatayo. Siku zote tunapokutana kwenye hadhara kama hizi, watu hugawanyika katika makundi matatu. Kuna watu wanaoitwa almuhtajuna, alafu kuna watu wanaitwa almusaiduna, alafu kuna watu wanaitwa as-salikuna. Makundi matatu. Mtu wa kwanza au kundi la kwanza wanaitwa almuhtajuna. Tafsiri yake ni wale wenye kuhitaji. Kuhitaji katika Uislamu kumegawanyika katika makundi mawili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufuatwa siku moja na mmoja kati ya watu, wakamwambia, ya Rasulullah, man yastahiquna al-ihsana, ni watu gani wanaotakiwa kufanyiwa ihsani? Majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina yastahiquna al-ihsana humul fuqara'u min al-masakin wal-ajzi min an-nisa'i war-rijal wa kullu man la yastati'u al-'amal fahal usni ilayhi. Kwamba yule mtu alipokwenda mbele ya Mtume akamuuliza, hivi ni nani anayestahiki kufanyiwa ihsani? Nani anayestahiki kufanyiwa wema? Mtume akasema, alladhina yastahiquna al-ihsana, ambao wanaostahiki kufanyiwa wema, humul fuqara'u min al-masakin, ni wale mafakiri pamoja na maskini, wanisai warijali wa kullu man la yastati'u al-amal fahal usni ilayhi, na wanawake na wanaume katika wao kila asiyeweza kufanya shughuli basi anatakiwa afanyiwe wema. Ukiangalia kwenye dini, wameelezewa wanaostahiki kufanyiwa wema zaidi ni wale watu ambao wenye mapungufu ya viungo au uhitaji maalum. Lakini ukija kwenye mambo yetu haya ya kimaulidi, mambo yetu ya kiroho, mambo yetu ya kisufi, alladhina yastahiquna al-ihsan man hum, ambao wanaostahiki kufanyiwa ihsani ni watu gani? Akasema Ash-Sheikh Razi, moja kati ya mashekhe wa kisufi, akasema alladhina yastahiquna al-ihsan, ambao wanaotakiwa kufanyiwa ihsan kwenye mambo ya kisufi, lahum hum alladhina yashtaquna bikasbi shay'an au shay'in min al-amwal, ni wale ambao wanaotafuta kupata kitu chochote katika mali. Inawezekana katika sisi mtu akawa amekuja hapa akawa anahitaji apate chochote kitu, sehemu ambayo anaweza kukipata kila anachokihitajia ni sehemu ambapo anaposwaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, kama kuna watu wana shida na kama kuna watu wana maradhi na kama kuna watu wana misukosuko kwenye ndoa zao, sehemu kama hii mswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umuombe Mwenyezi Mungu atatue shida zako, zitakuwa ni zenye kutatuliwa. Sheikh Salum hapa alikuwa ananong'oneza kwamba wakati tumesimama kiamu, akachukua ubani akaweka kwenye kitezo, akaniambia, bwana, wanazuoni si wanatuambia tukisimama kiamu tuombe dua? Nikamwambia ni kweli, kuna sehemu nimepata kuona pia mwanazuoni anasema Kwamba hapa sehemu ambapo panaswaliwa Bwana Mtume Muhammad, ikiwa watu wamesimama kiamu, huwa kuna manar tatanawar fi samai al-a'la, kuna mataa huwa yanawaka katika wingu huko, wingu wa saba. Na ndio maana utaona katika hii barzanji tukisimama kiamu, watu wakiwa wanasoma kiamu, kuna sehemu wanasema Rabbi farij alaina jami'an, ewe Mwenyezi Mungu tupe faraja wote, kwa sababu sehemu ya kiamu huwa ni sehemu ambapo mtu akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila aliyefika katika shughuli hii, mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amuondoshee, na yule mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie, na kila mwenye haja yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.